Asubuhi iliyoanza kama asubuhi nyingine. Ilikuwa ni Jumatano ya tarehe 26 Agosti 2026. Kaskazini mwa Nepal, karibu na mipaka ya Nepal na Tibet. Watu waliendelea na shughuli zao kama kawaida. Wafanyabiashara walikuwa wanafungua biashara zao. Wasafiri walikuwa kwenye barabara za milimani, watalii na mahujaji walikuwa wakiendelea katika maeneo ya Himalaya. Lakini juu kabisa ya milima kulikuwa na kitu tayari kinaendelea. Hakukuwa na onyo la kawaida, hakukuwa na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha kwenye eneo hilo. Anga katika baadhi ya maeneo yalikuwa tulivu. Hakuna aliyekuwa anajua kwamba ndani ya muda mfupi maji, barafu, mawe na tope vingeshuka kutoka milimani kwa nguvu ambayo ingefuta vijiji na miundombinu ndani ya dakika chache. Hili ndio lilianza kuwa moja ya majanga mabaya zaidi kutokea na kuikumba Nepal katika miaka ya hivi karibuni. Nini kiliendelea juu ya milima? Tukio lilianza katika eneo la Himalaya karibu kabisa na mipaka ya Nepal na Tibet. Mwanzoni wataalamu walidhani huenda ni tetemeko la ardhi lililosababishwa mafuriko. Seismometers zilirekodi mtikisiko uliokuwa nguvu sawa na tukio la seismic, lakini uchunguzi ulivyoendelea, picha ikaanza kubadilika. Uchambuzi wa US Geological Survey na wataalamu wa barafu ulionyesha kwamba mtikisiko huo haukuwa tetemeko la kawaida la ardhi. Ilikuwa ni sehemu kubwa ya barafu ya miamba iliyoporomoka kutoka eneo la juu ya milima. Kipande hicho kilikuwa kikubwa cha barafu kilichoanguka na kusababisha maporomoko makubwa ya barafu, mawe na udongo. Mchanganyiko huo ukaingia kwenye mfumo wa mto Lhende Khola ambao unaungana na mfumo wa Bhote Koshi Trishuli, na hapo ndipo maafa yalipoanza. USGS ilisema alama ya seismic iliyorekodiwa ilihusishwa na kuporomoka kwa barafu cha debris flow badala ya tetemeko la ardhi lililosababisha mafuriko. Fikiria unaishi kwenye bonde la mlima. Mbele yako kuna mto, nyuma yako kuna mlima mkubwa sana. Kwa kawaida mto huo unapita taratibu na kuwapatia maji ya kunywa pamoja na huduma nyingine muhimu. Lakini ghafla maji yanaanza kujaa, kisha yanakuja pamoja na mawe, kisha miti, kisha vipande vya barafu, na baada ya hapo kinachoshuka bondeni si tena maji ya mto, ni ukuta mkubwa wa maji, tope, miamba na barafu. Hivyo ndivyo mafuriko yalivyohamisha maeneo ya Rasuwa. Maeneo kama Tirume, Syabrubesi yalipigwa kwa nguvu kubwa zaidi. Nepal Red Cross ilisema wimbi kubwa la maji liliingia kwenye Bhote Koshi kutoka upande wa Tibet na kuathiri zaidi makazi, masoko, miundombinu ya polisi, barabara na vituo vya kuzalisha umeme. Katika baadhi ya picha za CCTV na video zilizorekodiwa na watu waliokuwa eneo hilo, inaonyesha ni kwa jinsi gani walivyokimbia na kutafuta usalama. Majengo yakaanza kufunikwa kwa tope, magari yakasombwa, barabara zikakatika, madaraja yakatoweka, na watu waliokuwa wamekwama walilazimika kupanda juu ya majengo, miti na maeneo yaliyoinuka ili kuokoa maisha yao. Katika baadhi ya maeneo, nguvu ya maji ilikuwa kubwa kiasi kwamba vitu vizito vilisombwa kana kwamba havikuwa na uzito wowote. Hii ndiyo nguvu ya Mungu, na hii ndiyo sababu tukio hili halikuwa tu la mafuriko ya kawaida. Ilikuwa ni flash flood na debris flow. Maji yaliyoshuka kwa kasi sana yakiwa yamebeba kiasi kikubwa cha udongo, mawe na mabaki ya kila aina. Moja ya madhara makubwa yaliyokuwa kwenye miundombinu, takriban kilomita 40 za barabara ziliripotiwa kuharibiwa, huku idadi ya madaraja yaliyoharibiwa ikiongezeka kadri tathmini inavyoendelea.
Barabara zinazounganisha eneo la Rasuwa na sehemu nyingine za Nepal zilikatika. Hii ilikuwa ni habari mbaya sana kwa waokoaji, kwa sababu wakati watu wanahitaji msaada zaidi, njia za kuwafikia zimekwisha. Ripoti ya Wizara ya Miundombinu ya Nepal zilisema barabara na madaraja kadhaa ziliharibika kabisa, huku serikali ikitumia mitambo mizito kujaribu kuondoa matope na mabaki yaliyofunga barabara hizo. Mafuriko yaliyoendelea kushuka kupitia mfumo wa Trishuli, maeneo chini ya mto nayo yakaanza kuathirika. Katika Nuwakot, picha zilionyesha nyumba zikiwa zimefunikwa na tope, magari yakiwa yamelalia ndani ya matope, miti na mabaki ya majengo yalikuwa yamechanganyika. Na kwa waokoaji, kila eneo lilikuwa na swali moja: je, kuna mtu yoyote aliye hai chini hapa? Mbwa maalum wa kutafuta manusura walitumika katika baadhi ya maeneo. Askari polisi na wanajeshi walitumiwa kusaidia. Helikopta nazo zikaanza kufanya doria na kuwa njia muhimu zaidi ya kuwafikia watu waliokuwa wametengwa na dunia nzima. Lakini tatizo kubwa zaidi halikuwa idadi ya waliokufa. Ilikuwa pia ni idadi kubwa ya watu ambao hawakujulikana walipo. Hii ni kwa sababu eneo lililokumbwa na mafuriko lilikuwa kwenye njia maarufu ya wasafiri kuelekea Tibet na maeneo ya hija, ikiwemo safari za kuelekea Mount Kailash. Kwa hivyo, miongoni mwa waliopotea walikuwa ni wananchi wa Nepal, askari, wafanyakazi wa miradi ya umeme, wafanyabiashara, watalii, mahujaji na raia kutoka nchi mbalimbali duniani. Takwimu zilibadilika kwa kasi katika shughuli siku mbili za kwanza. Ripoti ya Nepal Radio tarehe 27 Agosti ilisema miili ya watu 165 ilikuwa imepatikana na watu 579 wakiwepo wageni 466 walikuwa bado hawajulikani walipo. Katika maeneo yaliyoathirika zaidi, iliripoti kuwa watu 123 walikuwa wameokolewa na helikopta kutoka Timure. Lakini ripoti za kimataifa zilikuwa zikionyesha idadi kubwa zaidi kadri miili ilivyokuwa inapatikana katika maeneo ya nchi hiyo. Reuters iliripoti baadaye kuwa idadi waliokufa Nepal na Tibet ilifikia watu 360 huku zaidi ya watu 1400 wakiwa hawajulikani walipo katika nchi zote hizo mbili. Hii ndiyo sababu katika simulizi hii muhimu kutotaja namba moja kwa moja ya mwisho ya utafutaji, kwa kuwa bado utafutaji unaendelea. Milima inaweza kuwa chanzo cha maisha. Maji yake yanaweza kutoa umeme, mito yake inaweza kutoa chakula, na milima yake inaweza kuvutia mamilioni ya watalii. Lakini wakati mazingira yanapobadilika, nguvu hiyo hiyo inaweza kugeuka kuwa maangamizi. Kilichotokea Rasuwa hakikuwa tu hadithi ya maji yaliyofurika. Ilikuwa ni hadithi ya barafu iliyoporomoka, mto uliozuia maji na sekunde chache zilizogeuza bonde zima kuwa eneo la maafa.
Maji yaliyokusanyika
Na labda jambo la kutisha zaidi ni wakati waokoaji wakiendelea kutafuta watu waliopotea, wanasayansi wanaendelea kujiuliza swali ambalo linaweza kuwa kubwa kuliko Nepal yenyewe. Ikiwa Himalaya inaendelea kupata joto, je, hili litakuwa janga la mwisho au ni onyo la yale yanayokuja? Hii ndiyo simulizi ya mafuriko makubwa zaidi yaliyotokea Nepal Agosti 2026. Mungu azilaze roho za marehemu wote waliopoteza maisha kwenye tukio la Nepal. Mungu awape nguvu watu wote walionusurika na changamoto ya mafuriko katika nchi ya Nepal. Naitwa Timo na hii ni Moto.